Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Basi tuanzie kwa Prince Dube. Prince Mpumelelo Dube kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kaingizwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zimbabwe kuelekea kufuzu AFCON. Amejumuishwa. Kocha ameona kuna kila sababu ya kumhitaji Prince Mpumelelo Dube. Utofauti ulikuwa wapi wa Prince Dube wa misimu miwili mitatu nyuma tangu tuwe naye hapa Tanzania, tangu alivyokuja hapa Tanzania na kupata nafasi ya kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa? Sasa hivi Prince huyu huyu Dube ambaye anahudumu katika kikosi cha Young Africans amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Na nafikiri tangia jiunge Azam ameitwa several occasions za timu ya taifa. Mfano kama AFCON, kabla hii AFCON iliyoisha juzi alishiriki. Nakumbuka nafikiri ilikuwa ni kabla ya Kameruni, kitu kama hicho alicheza Zimbabwe.
Okay.
Kipindi kile anaitwa yeye pamoja na yule beki mwingine wa pembeni wa Azam. Sio mara ya kwanza, lakini hapa katikati hakuitwa. Ni kwa sababu gani? Timu ya taifa mchezaji anavyoitwa kuna vitu vingi vinaangaliwa. Kitu cha kwanza, asiwe kwenye majeraha, awe fit, si ndivyo?
Okay. Yeah.
Kitu cha pili, current performance yake ipoje? Kitu cha tatu, masuala ya kupata nafasi na vingine kwenye klabu yake kwa wakati huo. Kwa hiyo nadhani kwa sasa, kwa miezi 6 iliyopita kabla ya sasa, Dube hakuwa active kwa miezi karibia 4 hadi 5, kama so, kuanzia 3 hadi 5, si ndivyo? Kile kipindi yupo kwenye mgogoro na Azam. Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa ni rahisi kujumuishwa kwenye timu ya taifa, lakini sasa hivi anajumuishwa kwa sababu ya amerudi kwanza, ana compete na kwenye kucompete huko ana perform vizuri. Amefunga dhidi ya kwenye pre-season dhidi ya Kaizer Chiefs nadhani. Amefunga, nafikiri hadi sasa hivi anakaribia goli 3 hadi 4 za kimashindano akiwa na Young Africans, si ndivyo? Goli 6 jumla pamoja na mechi za kirafiki. Sasa mchezaji kama huyo anacheza top team Afrika. Young Africans ni moja kati ya top team Afrika, si ndivyo? Kwa nini unamwacha? Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kimechangia yeye kuitwa kwa sasa ni current performance yake. Class aliwahi kuitengeneza huko nyuma, ni moja kati ya washambuliaji wakubwa huko Zimbabwe, lakini kutokuitwa kwake hapa katikati kulitokana na kutokuwepo kwenye jukwaa au kuonyesha uwezo wake kwenye jukwaa, kwenye stage, kwa maana kucheza mpira wa miguu kwenye ligi shindani. Lakini Dube hauwezi kuwa na doubt naye.
Okay. Hakuna doubt kwa Dube. Na kitu gani ambacho anaweza kaki add kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe?
Prince Mpumelelo Dube ni ngumu sana kuwa na mashaka na kiwango chake, na nafikiri hata kwa muda ambao alikuwepo nje ya timu, sio kwamba ni kwa vile ana quality anayo, lakini ndio hivyo mambo ya nje ya uwanja. Lakini tunajua kwamba timu za taifa mara nyingi zinaitwa kutokana na fomu ambayo mchezaji uko nayo, kwa sababu ni unahitajika muda mfupi, lakini pia unarejea kwenye majukumu yake. Fomu ambayo yuko nayo, magoli 6 katika mechi ambazo ameitumikia Young Africans, 4 kwenye mechi za kishindani, ni ngumu sana kwa mwalimu kuweza kuignore. Lakini kuna kitu ambacho unakiona machoni kwa Dube sasa hivi, anaonekana ana njaa sana ya kutaka ya kufanikiwa. Sisemi yuko tofauti sana alivyokuwa Azam, lakini kwa sasa hivi kuna namna ukimwangalia Dube unaona kuna kitu anakitafuta, kuna kitu anataka kukifanya kwa zaidi, na nafikiri hata mwalimu amekiona hicho, na ndio maana ameamua kumjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na Dube ni option sahihi kuwa nayo kwenye timu kwa sababu anakupa varieties, yani hawezi akacheza tu kama center striker, unaweza kumtumia kama number 10, unaweza kumtumia kama wide man, lakini pia unaweza kumchezesha kama double striker. Kwa anampa machaguo tofauti mwalimu pale ambapo anakuwa na kikosi cha timu ya taifa. Kwa nafikiri well and good na amedeserve kuhitajika katika timu ya taifa.
Well, kulikuwa kuna mechi weekend hii, Young Africans wamecheza mchezo wao wa pili, second leg dhidi ya Vital O. Na Clatous Chota Chama tumemwona namna vile ambavyo aliweza kuonyesha performance yake. Saleh Jembe alizungumza baada ya kumtazama Clatous Chota Chama na vile watu ambavyo walikuwa wanamzungumza baada ya ile mechi kutamatika, na yeye akasema kwamba sio sahihi au sio sawa kumpima Chama kwenye mechi dhidi ya Vital O.
Hivi bado tuna doubt za kumpima Chama kipimo. Yaani kupima kitu ina maana ukijui au hujui uwezo wake, si ndivyo?
Yeah.
Siungani na respect zote kwa Saleh Jembe. Ni mmoja kati ya watu walio ni recruit kwenye game mpaka unaniona mimi nachambua hapa, lakini siungani naye kwenye hiyo hoja aliyoitoa kwamba sasa hivi sidhani kama ni wakati wa kumpima Chama. Sasa hivi nadhani ni wakati wa kumwangalia Chama.
Yaani kumpima ilitakiwa labda miaka 6 iliyopita, kipindi ndo anakuja hatumjui Tanzania, si ndivyo? Lakini akaprove kwenye majukwaa makubwa Champions League, na hili jukwaa ambalo juzi pia yeye anaendelea kumpima nalo, mimi bado simpimi, lakini yeye bado anaendelea kumpima nalo ni Champions League, si ndivyo? Tena hatua za awali. Hatua za awali huko nyuma alishai kufunga goli ambalo mpaka leo linatajwa dhidi ya Nkana Red Devils, si ndivyo? Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini ni kwamba kwa sasa hivi hatutakiwi kumpima Chama. Sasa hivi tunatakiwa tuangalie Chama, je, anaendelea ku maintain sehemu aliyopo? Kwa maana sasa tunaendelea kuiangalia consistency ya Chama ipo, lakini kumpima ilikuwa miaka 6 iliyopita huko, wa kipindi bado hatumjui, kipindi bado ni low key huko Zambia, si ndivyo? Chama jukwaa lilofungia magoli goli 1 na kuassist 4 dhidi ya Vitalo ni jukwaa gani? Champions League. Hata kama ni hatua za kufuzu Champions League, si ndivyo? Kwa hiyo anaendelea kuprove maintenance na hakufunga tu, alifunga na kuweka record kumfikia Mbwana Ali Samatta, si ndivyo? Kwa hiyo to me kwanza nahisi hoja hiyo ya Saleh Jembe ni kama imemdisrespect mpinzani wa Yanga. Yanga mpaka na quality ile ambayo wapo nayo na huyo Chama ambaye yupo ndani ya Yanga kukutana na Vitalo, ina maana mpaka muda huo walikuwa bado wapo sawa.
Na hicho ndio kikubwa alichokimaanisha kwamba Vital O ni ndogo, yani
Ni disrespect kwa mpinzani.
kuipima na Yanga alafu kumlinganisha Chama pia kwa kile alichokifanya dhidi ya mechi ya Vital O.
Kwa nini Vitalo alicheza na Yanga? Kwa sababu walikuwa same level, wanawania kufuzu kuelekea level nyingine, atakayeshinda anafuzu kwenda level nyingine, si ndivyo? Kwa hiyo naamini mpaka wakati huo Vitalo na Yanga walikuwa sawa. Kwa hiyo kumdisrespect, kum underrate Chama kwa kumpima dhidi ya Vitalo, kwangu mimi sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho kwanza tunatakiwa kwangu mimi, kwa maoni yangu, Chama hapimwi sasa hivi. Alitakiwa kupimwa miaka 6 iliyopita, kipindi ndo anakuja Tanzania, kipimo, si ndivyo? Kwamba Vitalo sio kipimo sahihi kwake, si uso wakati wake kumpima. Lakini tulichotakiwa kukijua pale ni kwamba je, Chama anaendelea ku maintain, na yeye ka prove kwenye pitch kwamba maintenance yangu mimi kwanza, majukumu yangu yalikuwa ni nini? Nikiwa Simba mimi ndo nilikuwa top creator. Kwenye mechi ya leo nime create chance 4. Mzigo alinikumbusha. Zilikuwa ni magoli yalikuwa 6, si ndivyo? Amehusika na magoli yote 6. Hata lile goli la penalty ambalo yeye hakuassist wala kufunga, wakati ule mpira unapigwa ili ikawe goli, yeye ndo alisababisha ili iwe assist. Kwa hiyo mtu kahusika na magoli 6 ambayo timu yake imeshinda, hata angekuwa anacheza na Zalan, hata angekuwa anacheza na Mtibwa Sugar, ka maintain ndo kazi yake uwanjani. Wewe unaweza kupata wapi sasa hivi kiungo mshambuliaji aka create chances 6 kwenye mchezo? Kwa hiyo hakikuwa kipimo, ni maintenance yake. Bado ameonyesha anaendelea ku maintain. Siku akishindwa ku maintain ndo tutasema kutoka pale tulipowahi kumpima Chama kwenye top level, si ndivyo? Dhidi ya Nkana huko nyuma, basi sasa hivi Chama kashuka kiwango. Yeye ndo alitakiwa aseme kashuka kiwango.
Okay.
Lakini ka maintain, hau unasema kwamba Chama sio jukwaa sahihi kumpima Vitalo.
Sawa, Ray. Bado tunampima Chama, Clatous?
Top scorer wa Champions League hapa Tanzania ni nani?